Wapenzi watazamaji, naitwa Sushi Mahamadi Musa kutoka Upendo Records Media, na leo ningependa kuwakaribisha kwa mara nyingine tena katika kipindi changu. Na kwenye kipindi changu leo niko na mgeni wangu maalum kabisa niliyemwalika kuzungumza naye, na ningependa kuzungumza naye mambo machache na nimuulize maswali machache. Na kwanza kabisa ningependa ajitambulishe kwenu mumjue nanyi pia. Mambo, sijui unaitwa nani?
Poa sana. Hello Kenyans, naitwa Sultan Mabera ila jina langu la kazi ni The Great.
Okay.
Asante.
Karibu sana Mr. Sultan Mabera aka The Great.
Thank you.
Na ningependa kujua ulianza vipi kazi hizi za sanaa?
Well, nakumbuka ulikuwa mwaka 2011. Kipindi hicho nilikuwa bado kidogo, nilikuwa mdogo kiasi. Kuna sanaa zangu baadhi tofauti na sanaa hii ambayo ilinifikisha hapa nilipo, ambazo ndo nilizokuwa nafanya kipindi hicho. Basi nyumbani kule kuna majirani zetu kidogo walikuwa ndani mle, kulikuwa na kundi la sanaa ya filamu. Hivyo nikapata mwaliko wa kuhudhuria pale, na basi nilivyohudhuru na nikaelekezwa namna gani ya kuwa mwanasanaa na nikapenda ile kazi kuanzia pale vile. Kwa hiyo naweza nikasema safari yangu ilianza mwaka 2011.
Okay. Okay.
Na
Je, umefanikiwa na kazi ngapi katika hii kazi yako ya sanaa?
mpaka sasa hivi tumeweza kuproduce kazi zisizopungua tano
Okay.
na ambazo zinafahamika zaidi. Naam,
Na umefanikiwa katika kazi gani, kazi ngapi?
nafikiri ni tano na ambazo tumeweza kuweza ku produce, lakini tofauti na hizi tano naweza nikasema mafanikio zaidi sana bado kutokana na mandhari ambayo yamekuwa yakituzunguka. Naam.
Okay. Asante sana. Na mashabiki zako wategemee nini? Kwa sababu gani? Bila shaka kuna wale watu ambao wanakusupport kwenye kazi zako na wanategemea vitu vingi zaidi kuliko ya hivyo ulivyovitoa tayari. Sijui wategemee kitu gani safari hii.
Of course sasa hivi tunakuja na muondoko mpya kwa sababu wengi wamenizoea The Great ni mtu wa filamu peke yake, lakini tunajikuta tukijikita katika mambo tofauti tofauti, lakini bado zote ni sanaa zile zile ya mathalan ya simulizi.
Okay. Okay.
So kuna watu ambao wanapongeza hasa swala hili tunazoweza kulifanya kwa kipindi hiki cha hapa karibuni.
Kwa hivyo unasema mashabiki zako wa expect kitu ambacho ni mbali kidogo na sanaa za filamu.
Ndiyo, filamu sio kwamba tutakuwa tumeiacha, la hasha, isipokuwa tutawaongezea kitu kingine.
Lakini kuna kuja nani mwongozo mwingine, yani kuna kuja jambo lingine tofauti na sanaa,
Yeah. Naam, zote ni sanaa. Nafikiri ni kama vile
tofauti na filamu I mean.
kwenye ugali hivyo, kunaweza kukawa na samaki, huyu mwingine akaja na mboga mboga, vitu vya namna hiyo. Naam.
Okay, asante sana. Basi wapenzi watazamaji, huyo ndo bwana The Great, na ningependa tuangalie ama tuone baadhi ya kazi zake alizozifanya.
Haraka haraka, fanya haraka bana.
Mateso, mateso, kuhangaika. Nilipopatwa na ajali nililia sana.
Ah, ungeshuka vipi?
Ah, ni mkubwa.
Wewe weka hapa, uweke Shuka na hiyo line yako tu direct.
Oh, kweli yani. Mateso. Afu mwanangu, unajua nini mzee? Wakumbuka dili ya yule bi mkubwa yule Msomali hapo chini.
Twende kazi, twende kazi. Anataka tofali ngapi hivi?
1500 nane siku hizi. Siku tatu tu mzee. Yes.
Hiyo si kazi ndogo.
Tofari
Moja tunaipiga hiyo.
Au sio?
haina shida.
Eh.
Okay, bwana The Great, mi napendelea kukuita The Great, maana yake ni jina ambalo limenivutia zaidi.
Naam.
Basi nashukuru sana kwa muda wako, nashukuru sana kwa wakati wako, na by the way kazi zako nilivyoziona ni kazi nzuri sana, na nashukuru Mungu amekupa, tumshukuru Mungu kwa pamoja. Mungu amekupa kipaji kimoja kizuri sana, na kazi zako nyingi nilizoziona mimi mwenyewe zinanivutia sana.
Amin.
Ni kazi nzuri na keep it up, na kama ulivyosema, na mimi ni moja mashabiki zako, basi we expect something more.
Oh, wow.
Yaani si kitu cha tofauti na sanaa, lakini something more, na ni kitu kingine kipya zaidi.
Kabisa.
Ya tutegemee. Basi wapenzi watazamaji, mimi pia ni mmoja wa shabiki wa Mr. The Great, na ametuahidi kwamba tutegemee kitu kingine tofauti na kitu kingine kizuri zaidi. Basi asante sana, nashukuru sana kwa muda wako, na una expect kutoa lini swala hilo, ama unachotuambia tutegemee, tukitegemee siku gani ama wakati gani, mwezi gani ama mwaka gani?
So far kuna tamthilia ambayo najaribu kuendelea na kazi hiyo nitaifanya na Cluster Media. Ni vijana wangu kutoka katika eneo langu, katika kitongoji ambacho nachotokea huko.
Okay.
Vijana wanajitahidi, hivyo baada ya kunifikia niliona hakuna sababu ya kuwakatalia, kwa sababu ili mtu awe juu ni lazima alitoka chini. Hivyo nikaona nishiriki nao. Hivyo so far kuna kazi ambayo iko jikoni, na kazi hii ningependa niitambulishe kwa jina kama naweza nikapata wasaa kufanya hivyo.
Hamna shida.
Kazi hiyo itakuwa ikiitwa Wrong Destination, na mashabiki waweze kuifuatilia kwa upasavyo zaidi sana, kwa sababu humu ndani kuna baadhi ya mastaa wakubwa na wazuri ambao wameweza kushiriki katika kazi hiyo. Ni tamthilia ambayo ina story yenye kuburudisha, yenye kuhuzunisha, lakini pia yenye kumfanya mtazamaji asichoke kuitazama kwa kipindi na wakati wowote ule. Kwa hiyo ni hivyo tu.
Okay. Na kuna baadhi ya mashabiki zako wanakufuatilia, lakini unaweza kuta wanakufuatilia kupitia simu za wenzao ama nani sehemu tofauti tofauti za wenzao. Sasa kwa wale ambao wanahitaji nani kufuatilia kazi zako wakiwa makwao, sijui wangekupata kwenye website gani?
Recently nilikuwa na YouTube account ambayo ni Morning Star Art Production. Hapo kuna baadhi ya kazi zetu zinapatikana hapo, lakini tunamshukuru Mwenyezi Mungu mpaka sasa hivi kuna baadhi ya endorsement zimeweza kuingia, na ni jambo la kumshukuru Mungu kwa sababu katika safari hii labda kuna baadhi ya wasanii ambao walihitaji, lakini labda imeniangukia mimi.
Okay.
Hivyo naweza nikasema labda kazi zetu zingine nyingi tu zitakuwa zikipatikana kupitia kampuni ya Upendo. Nafikiri mtakuwa mkiweza kuona baadhi ya stakabadhi kufuatana na kazi hizi ambazo tutakazokuwa tukishirikiana kuanzia sasa. Hivyo kuanzia Morning Star na hata Upendo, kuanzia sasa kazi zitakuwa zikionekana.
Okay, basi wapenzi watazamaji, Mr. The Great anawaambia kwamba kazi zake baadhi ziko kwenye website ambayo ameiongelea, lakini baadhi ya kazi zinazokuja kwa sasa mtazipata katika website ya Upendo Record Media. Mtazipata kazi zake, na bila shaka, bila wasiwasi, kazi zake mzi expect wakati wowote na ziko na speed ya hali ya juu kama kawaida yake. Basi nashukuru sana kuwa na mimi kwa muda huu, asanteni sana. Bila kusahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare katika fan page zetu YouTube Upendo Records Media, Instagram Upendo Records Media, Facebook Upendo Records Media.